Bado maoni ya watu kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuwa amewachana watesi wasiopenda penzi la Zuchu na Diamond Platnumz, na hii ni baada ya Zuchu kuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba kanunuliwa pete ya ndoa na Diamond Platnumz. Unaona bwana, lakini sio pete tu ya ndoa bali pia kanunuliwa na saa ya Diamond, lakini pia na seti ya gold ya macheni na nini, na kaja akaandika anamshukuru, akaandika anamshukuru sana mume wake na akamwombea kwa Allah kwamba muongezee riziki na baraka, alafu akaandika kwamba roho yangu maijana Fidaus. Sasa Juma Lokole akasema jamani, watesi msijifanye hamuoni, mdogo wangu kavishwa pete yenye thamani ya kiwanja Goba. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema unajua thamani ya kiwanja Goba Juma Lokole inatuhusu nini? Kwani kama kwamba inatuhusu nini kwani kama kavalishwa pete? Huyu anasema jenga wivu, kwamba jenga wivu uchanganyikiwe. Huyu anasema unadhani Goba ni kisamvule sio? Huyu akaja akasema kwamba haijui Goba huyu Juma Lokole. Kwani lazima jamani waje kushukuriana kwenye mitandao ya kijamii au wivu wangu tu? Sasa sisi natuhusu nini? Huyu anasema hizo ni kiki tu, labda wasanii watembee uchi ndo tutaweza kushtuka. Kwa sababu kwamba cha ajabu kipi? Kwanza matajiri huwa hawaoneshi zawadi, huwa kwamba huyo Zuchu ni maskini mwenzetu tu, sema yeye maskini aliyechangamka kidogo kwa kagwaduka na ndimu mkatashombo. Huyu anasema saa nzuri ila pete sielewi au shamba wangu. Huyu anasema kwamba he Mungu wangu Baba Mwenyezi Mungu, si unaona huyo anayesoma komenti hii kimya kimya. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba sijaelewa kenge mimi naombeni mnitafasirie. Huyu anasema ingelikuwa habari mbaya saizi kila mtu kisha posti, ila habari nzuri wako bize. Huyu anasema Watanzania wanatafutaga kasoro tu, hawapendagi vitu vizuri. Mwingine anasema kwamba mambo haya usitume kwenye social media, ni mambo ya siri ya Allah anajua. Kwa hiyo keep it away, watu hasidi na hamna faida kutuma humo. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo sisi yanatuhusu nini? Huyu anasema wanataka watutoe kwenye maombolezo, hatuna muda sasa hivi wa kumpaisha kenge mtu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mdogo wako au mke mwenzako, tuko biza na taifa, hatuna mambo, hatutaki mambo ya kipuuzi. Huyu mwingine anasema kwamba alafu mwenzangu na mimi mwaka mzima hujapewa hata kalaki, huoni gere? Huyu anasema bora walinyama vitani mwaya. Mwingine anasema kiki hizo pete ya harusi si wangevalishana huko huko gizani walikofungia ndoa, hebu msituletee taharuki huku. Yeye anasema kwamba siamwambie hayo chumbani kwao jamani, sie tuko katika maumivu, anatuletea sinema. Yeye anasema sasa anamuingizia mapesa, sasa anamuingizia mapesa jamani, anastahili amnunulie, maana pesa zenyewe ni za Zuchu huyo huyo. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sasa mbona kapewa ajivalishe au wivu wangu ndo unanisumbua. Hongera sana Zuchu, ulipo kwamba hongera sana Zura, uliopoa bwana. Kulia kwenye dhahabu is better kuliko bila sasampa. Pia anasema kwa muda huu mngejitahidi kujisafisha. Hakuna mtu anaona wala kufuatilia hayo mambo. Yaani mtu mpaka leo hajapata maiti ya mwanae ndugu yake dheni ya kufuatilia wewe. Anasema kwamba hiyo itakuwa ni ngumu sana. Huyu anasema hatutoi kiki, tumewakataa, wavalishane mpaka Tanzanite, hatushtuki, tunawaza kukomboa nchi na sio hayo ufusi.